Hatuna hasira lakini hatuogopi, na kutokuogopa kwetu kamwe hakutatafsiriwa kwamba ni watu wenye hofu. Tunao ujasiri bado. Leo ni siku ya 5 inaenda ya 6 toka ambapo ndugu yetu Mdude alipochukuliwa na polisi pale nyumbani kwake usiku wa manane. Kwa hivyo kama tulivyozungumza, kwanza nichukue fursa hii kuwashukuru wanachama wote, kuwashukuru wananchi ambao hamjakauka katika ofisi hizi za kanda. Kwa wingi wenu mmekuja, wanawake, wanaume, vijana, wote mmekuwa mkikusanyika hapa kuendelea kupata updates kuhusiana na Mdude, lakini mkitawanyika maeneo mbalimbali na kutuletea taarifa kadri ambavyo mnazipata. Kwa hivyo kwa niaba ya mwenyekiti wa chama wa kanda tunawashukuru sana kwa juhudi hizo ambazo mmeendelea nazo. Kwa hivyo leo ni siku nyingine ambayo tuna mambo kadhaa ya kuzungumza na ninyi kama wananchi, kama Watanzania, na haya mambo yanaendelea kutupeleka kama tulivyosema, kuelekea kupata kukitengua hiki kitendawili cha kwamba yuko wapi Mdude. Kwa hivyo nitamkaribisha kimaalum kabisa makamu mwenyekiti wa kanda Mheshimiwa Frank Mwakajoka aweze kuwaletea yale ambayo yamejiri, hatua tuliofikia hivi leo, na hatua hizo pia zitaweza kutafsiriwa kisheria na mwanasheria wa chama Philipo Mwakilima yuko hapa. Kwa hivyo karibuni sana na tusikilize kwa makini tuweze kujua chama kinaelekea wapi, mwelekeo wa chama ni nini na nini tunafanya kwa sasa na kwa hatua zilizoko mbele yetu. Karibuni sana.
Asante ndugu zangu wanachadema, wanachama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Nyasa, ndugu zetu wa Tanzania wengine ambao wameingia kutoka katika mikoa mbalimbali ya Tanzania kuja kuungana na sisi hapa. Kwanza nitumie nafasi hii kuwapongeza na kuwashukuru sana kwa moyo wenu wa upendo, kwa huruma yenu kwa ndugu yetu Mdude Nyagali. Nawashukuruni sana ndugu zangu. Lakini pia pokeeni pongezi, lakini pia shukrani nyingi kabisa kwa ndugu zetu wa diaspora ambao wako nje ya nchi, Marekani, Uingereza, Sweden na maeneo mengine. Ndani ya siku hizi kadhaa ambazo tumekuwepo wote pamoja hapa, nimekuwa napokea salamu nyingi sana kutoka kwao. Wanawapongeza sana na wanaona kabisa kwamba mnafanya jambo la muhimu, jambo la kimungu, na wanasema kwamba endeleeni na moyo wa namna hiyo, na wanasema wako pamoja na nyinyi. Kwa hiyo kila siku usiku mzima wanajadili swala la Mdude Nyagali na usalama wa taifa letu. Kwa hiyo wanasema asanteni sana sana kwa kazi kubwa mnayoifanya. Lakini nimekuwa napokea pia salamu nyingi sana kutoka kwa Watanzania mbalimbali kwenye nchi yetu. Nimepokea taarifa kutoka kwa maaskofu wote, wanasema wako pamoja na sisi katika kuhakikisha kwamba wanamuomba Mungu kwa nguvu zao zote kuhakikisha kwamba ndugu yetu Mdude Nyagali anapatikana. Kwa hiyo hatuko peke yetu ndugu zangu. Na ninachotaka kuzungumza tu ni kwamba mkuu wa mkoa, RPC na watu wengine wafahamu kabisa kwamba sisi kama Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na Watanzania mbalimbali ambao wameungana na sisi katika jambo hili, sisi tuko kwenye kambi hapa ofisini, ofisi ya chama kanda, tukiendelea kupiga maombi, lakini pia kuendelea kusubiri matokeo mazuri ya kuhakikisha kwamba ndugu yetu Mdude Nyagali anapatikana. Juzi tulikaa hapa, mnaelewa kabisa kwamba tuliwaeleza kwamba yako mambo kadhaa ambayo tulipasha kuyafanya kwa ajili ya kuendelea kuwapasha habari na kuwashirikisha watu wengine. Tulikubaliana kwamba tutakwenda kuonana na taasisi za dini, taasisi mbalimbali kuhakikisha kwamba watu wote wanapata taarifa, kwa sababu Mdude tunaamini sio mali ya Chadema peke yake, bali ni mali ya Watanzania, kwa sababu ni mtu ambaye amekuwa anawazungumzia Watanzania kwa ujumla wao. Kwa hiyo kazi hiyo imeshafanyika na itaendelea kufanyika kuanzia leo, kuanzia jana imeendelea kufanyika na katibu wetu wa mkoa, katibu wa kanda, lakini pia viongozi wa jimbo la Mbeya mjini wanaendelea na shughuli hii. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mpaka siku chache zijazo tutakuwa watu wengi watakuwa wamepata habari zaidi na zaidi. Lakini pia kama chama nafikiri kuanzia kesho Kuanzia kesho, kwa sababu leo tumewaaga hapa kwamba tunakwenda kuonana na RPC. Ukweli tu ni kwamba tumefika pale ofisini tumekuta RPC hayupo na pamoja na wale ile delegation ya jeshi la polisi ambayo imetoka makao makuu kwa ajili ya kuja kufanya investigation katika mkoa wetu kutokana na hili tukio la ndugu yetu Mdude Nyagali. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba akisharudi tu RPC tutapigiwa tena simu, nafikiri tutakwenda tena kwenda kupata taarifa ambazo tutawapeni. Kwa hiyo kuanzia kesho tunaamini kabisa kwamba tutakuwa tunapata taarifa mbalimbali kutoka jeshi la polisi kutokana na kinachoendelea kwa ajili ya kumtafuta ndugu yetu Mdude Nyagali. Hiki ni kitu ambacho tulikuwa tumekubaliana na wale ambao walikuwa wamekuja kutoka Dodoma kwamba wanapasha kufanya hivyo ili kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa mara kwa mara kwamba nini ambacho kinaendelea, wamefikia wapi. Nafikiri mambo haya yataendelea na tutakuwa karibu pamoja kuhakikisha kwamba tunafuatilia jambo hili. Lakini ukweli tu ni kwamba sisi tunawashukuru sana na tutaendelea kuwepo hapa, na ninaomba sana tunajua kabisa wenzetu, kwa mfano mwanasheria ana kesi nyingi, viongozi wetu wengine watakwenda maeneo mengine kuhakikisha kwamba wanafuatilia baadhi ya masuala, lakini wengine ambao tupo wanachama tutabaki hapa ili na nyinyi wanachama wetu ambao mnazunguka maeneo mbalimbali na nyinyi mpate fursa ya kuweza kutoa mawazo yenu, nini ambacho mmekiona, nini ambacho mmekisikia na mnafikiri tuendeje huko mbele tunakoelekea. Lakini muamini kabisa kwamba wenzetu kutoka mikoa mbalimbali wanaingia kwa kasi sana katika mkoa wetu wa Mbeya kuja kuungana na sisi kuhakikisha kwamba tunamtafuta ndugu yetu Mdude Nyagali. Kwa hiyo sisi msimamo wetu ni ule ule kwamba tunaliomba jeshi la polisi wahakikishe kwamba Mdude Nyagali anakuwepo na anarudi kuja kuishi na sisi, kwa sababu tunaamini ni mtu muhimu sana katika taifa hili. Na kwa sababu hiyo niwashukuru sana pia waandishi wa habari, na naomba taarifa hizi ziwafikie Watanzania wote, lakini pia zivuke hadi nje ya nchi, kwa sababu wengi wanahitaji kuona haki na tamalaki katika jambo hili. Na sasa hivi tumepata taarifa kwamba naibu katibu mkuu Mheshimiwa Amani Golugwa naye ataungana na sisi, nafikiri kuanzia kesho anaweza kuungana na sisi hapa kuhakikisha kwamba tunaendelea kumtafuta ndugu yetu. Kwa hiyo viongozi wa kitaifa pia wanasema kwamba wako pamoja na sisi. Tumeongea na makamu mwenyekiti, amesema wape salamu ndugu zangu hapo na waambie tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba ndugu yetu Mdude Nyagali anapatikana. Kwa hiyo wako pamoja na sisi. Lakini pia mwenyekiti wetu wa kanda ametupigia leo simu asubuhi, na yeye mwenyewe anasema kwamba yuko pamoja na sisi. Ndugu zangu, baada ya kusema haya niwashukuru sana wanachama wenzangu na viongozi mbalimbali mlioko hapa, lakini kwa fursa, kwa heshima kubwa kabisa nimkaribishe pia mwanasheria wetu Mheshimiwa Mwakilima aweze kuzungumza machache yanayohusiana na mambo ya kisheria.
Poleni sana, poleni sana, lakini kiimani Mungu awatie nguvu. Mimi nizungumze kwa ufupi sana kwamba kama nilivyotoa maelezo siku kabla ya jana, na maelezo yangu yalikuwa ni kwamba eneo tulilopo au pointi tulilofikia kwa mujibu wa sheria za nchi hii ya kwetu ya Tanzania, wenye jukumu la kwanza kufanya uchunguzi wa masuala haya ya kijinai ni idara ya upelelezi ya jeshi la polisi. Kwa namna yoyote ile, kama Chadema, kama taasisi, tunalazimika, kuna sehemu lazima tufanye kazi na jeshi la polisi, kwa sababu hata atakapopatikana muhusika wa jambo hilo hatuwezi tukaiacha idara ya polisi, na pia hatuwezi tukaiacha idara ya ofisi ya mashtaka ya taifa. Kwa hiyo kuna mambo kadhaa makamu mwenyekiti amezungumza na katibu wa kanda amezungumza. Tulikubaliana na timu iliyotumwa na makao makuu ya jeshi la polisi kwa ajili ya uchunguzi. Tulikubaliana hiyo kazi ifanyike kwa haraka. Na sisi kama chama kina idara ya sheria, na sisi tuna msimamo wetu juu ya namna gani uchunguzi unaenda. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa kutazamana, kwa kuchunguliana.
Kwa hiyo kuna maeneo ambayo kiufundi tumeisha fika hatua ambayo siwezi kuisema hadharani, lakini kubwa muamini kwamba siku ya kesho, naomba muishike vizuri, save the date, siku ya kesho chama kitakuja na msimamo wa kisheria juu ya hili jambo. Mimi sio msemaji wa mwisho kwenye idara ya sheria ya chama. Tumewasiliana na mkurugenzi wa idara ya sheria ya chama taifa, tumewasiliana na mwanasheria mkuu wa chama. Kuna maelekezo ambayo chama kitayatoa baada ya mambo kadha wa kadha kufanyika kwa upande wetu, lakini pia kwa upande wa jeshi la polisi. Kutoka hapo ndio maana tunasema siku ya kesho tutakuwa na msimamo wa mwisho wa chama kisheria, ushauri wa mwisho wa chama kisheria, na juu ya nini kifuate na nini kifanyike. Kwa siku ya leo naweza nikasema tu hivi kwamba sisi kwa sehemu yetu kama wajibu wetu kwa jeshi la polisi tuliotakiwa kufanya tuko kwenye 70%. Kwa kufika siku itakapokuwa naisha, basi tutakuwa tumekwisha kumaliza. Basi kesho tutakuwa na huo msimamo wa chama wa kisheria, sio msimamo wa chama kama msimamo wa chama kwenye idara ya sheria, ili viongozi wetu, wanasiasa wetu ndani ya chama, maanake sisi ni wataalamu ndani ya chama, wao ndio wataamua tunakwenda na upi, baada ya sisi kama wanasheria kuwapa msimamo wa kisheria. Lakini sambamba na hilo, kama una jambo lolote linalohusu ili giza lenye harufu ya kisheria, usisite kufika kwa katibu wa kanda, usisite kumuona katibu wa mkoa na hata viongozi ambao uko nao jirani, basi waambie, wao watalifikisha na itatusaidia ili tunapotoka tunakuwa tumekishauri chama sawa sawa na taarifa tulizozipata.